Media, we maximize your potential.
Siku zote tunasema kwamba we maximize your potential, na hiyo ni kazi yetu Michael Bella kuhakikisha tuna maximize yale malengo yako yote ambayo uko nayo, lakini pia hatukuachi kinyonge, tuna make sure tunakuletea stories za kibabe za mtaani, matukio ya kijamii yote unayapata Michael Bella Media. Niko na African Beauty, mtoto ambaye amezingatia uafrika wake. Mimi namuona hapa ndiye ambavyo ananivutia, yani kama ana smack inanivuta vuta vitu kama hizo. Mimi natoka mtu na nusu, niko na G kwenye kamera, subscribe kwa taarifa zaidi. Kikubwa ni stories za hapa na pale. Nyarugusu kuna mambo mengi sana na tumeona tuchili kidogo na yeye. Tupige hizi story and then tutaendelea na mambo mengine. Mambo uko fresh eh?
Poa. Ndiyo.
Mishe
Ziko poa.
ziko poa.
Yes.
Unaona ikazia kama mtoto wa da. Umetokea dani?
Hamna, niko zangu tu hapa hapa Checheni.
Mtoto wa Checheni.
Ndiyo.
Kwa siku unatongozwa mara ngapi?
Eh.
Kwa siku yani.
Kwa siku mara 10 tu.
Yeah. Mara 10. Watu wanakuja na kupiga mistari serious kabisa.
Mm. Eh.
Yani sawa. Sasa sawa. Ina maana unatembea sana sasa kwa sababu hadi mtu aje akutongoze mara 10 ina maana wewe ni huku, mara huku, mara huku.
Aka, mi sitembeagi sana. Nipo nyumbani kuna kuja mtu odi, hapa ndo kwa Charline, eti ndio. Okay. Wanafika, tunaongea, lakini wengine wao wananitafuta kwenye simu. Eti Charline, mimi nakutafutaga sana, hivi ni hivi, anaongea, anapiga mistari yake.
Anakulamba mistari.
Ndio.
Unakataa?
Nakataa bwana.
Sasa unakataa wanaume kwa nini? Hutaki hela?
Mimi sitaki hela.
Sure.
Kweli?
Wewe ndio utakuwa mwanamke wa kwanza kutokupenda hela. Wewe kweli wewe hutaki hela kwa vile ambavyo ninavyokuona?
Mimi sitaki hela, bali ninachotaka ni sanaa yangu tu.
Okay. Sawa. Nini ambacho unaringia kwenye mwili wako? Yaani kwenye mwili wako unapendaga kitu gani cha kuwaringishia wanaume iza wenzako kwamba haka na mimi kidogo anaweza nikaringa nako? Kwenye mwili wako yani full body kuanzia kichwa, mabega, kama hivyo mabele, nini na nini, nyashi, vitu wewe.
Tabasamu langu tu.
Tabasamu.
Ndiyo.
Hakuna kingine unaringia.
Hakuna Mrs. Smile ndo mimi hapa.
Mtoto mbona unawapagaisha watu?
Yeah.
Smile.
Ndiyo.
Hebu wasmailie kwanza. Hatari. Hatari. Sawa. Mimi mbona kama nimeona vitu tofauti na hivyo unavyosema. Naona kidogo kama Mungu amekuumba una kashape shape kazuri.
Mungu amenibariki kidogo.
Kapo wapi tukaona?
Si ndo aka.
Guys, wape watu waone.
Tasubiri.
Turn around. Mama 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 mama.
Aujui.
Haujui. Sawa. Hivi sawa, jina lako ni Charline Mshile, watu wanakujua bila shaka. Kwa nini hii Mshile natamani kujua ilitoka wapi na kwa nini yani? Natamani kupata sababu tatu. Kwa nini Mshile? Mshile tunajua ni mweu. Kwa nini mweu kwenye jina lako zuri Charline? Kajina fulani kazuri.
Yaani Charline nilitokega tu kuipenda, japokuwa watu wanichukulia kuwa Charline Nshile ni mweu. Yaani
Hiyo Mshile hiyo ndo tunaitaka. Charline jina zuri sana. Mshile. Sababu tatu tu ambalo lilisababisha ukaanza kulitumia hilo jina.
mimi nilipendaga tu kwanza. Pili nikaona nikilitumia vizuri kama kwenye hii kazi yangu ya sanaa. Si unajua majina jina ambavyo havieleweki vinatembeaga sana. Nikaamua ni acha tu nijipange zangu Charline Nshile.
Okay. Ndio maana ulisema ulitumia hilo kama brand.
Ndio.
Okay. Vipi kazi zinaendaje lakini?
Kupoa.
Sawa, hivi ushawahi kuolewa?
Ndio, nishawahi kuolewa.
Unajua?
Na mtoto mmoja.
Okay, ka single mother kajanja.
Ndio.
Hivi ni changamoto zipi za kuwa single mother? Tuambie tu kweli yani, changamoto za kuwa single mother.
Single mother. Yeye, unafikiria mtoto atakula nini, atavaa nini? Afu unakuja kujikuta ndani huna hata shilingi 100 na huna kazi. Inabidi umpambanie mtoto wako. Ukiangalia nywele chafu, ana viatu, kichwa kimebasti.
Kichwa kinachemka. Hizo ndo changamoto zenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye uko naye ambaye anakuaga na kupush push hivyo. Yeah, single father mwingine ambaye wa mtaani tu ambaye anasema kwamba mimi bwana nitakea about wewe, yani nitakukea wewe.
Yaani mimi sina kiukweli, yani ambaye nanitegemea sasa hivi ni sanaa.
Sanaa ndo tegemezi lako.
Maana mimi sitaki kuacha sanaa kabisa. Maana nikiingia kwenye mapenzi na sanaa, unajua mpenda viwili umoja kumponyoka.
Kimoja kinaenda.
Ndio maana naamua nikae kwanza kwenye sanaa. Ijapokuwa nitakaa kwenye mahusiano sijakataa, lakini sasa hivi bado na base sana na sanaa.
Una focus sana na masuala ya sanaa.
Ndio.
Sasa hivi unafanya okay, movie nini na nini na nini?
Mimi nipo kwenye movie tu.
Movie, hujai kuendaga kwenye nyimbo ukashuti kama video vixen?
Niliwahi kushuti na nikatoa sauti, lakini kwa bahati mbaya hawakuiposti.
Ah, okay. Sawa. Kwa mfano sasa hivi upo kwenye mahusiano ama upo single?
Nipo single.
Serious?
Ndio.
Ah, jamani. Kwa hiyo unapenda kunani kwa upo single kweli? Ili swali naliuliza kwa mkazo tujue kabisa, ili kuna watu wanakutazama wanataka kujua kabisa upo single, like uko free kuwa na mtu mwingine ambaye anaweza akajitokeza, ama ni upo single na single forever na hutaki kuwa na mtu?
Yaani mimi nilikwambia toka awali.
Ndio.
Sawa. Mimi nipo single.
Ndio.
Na sitaki kuingia kwenye mahusiano sasa hivi kwa sababu ni focus kwanza na kazi yangu. Kwa sababu kazi yangu ndo naipenda sana. Maana nikiingia kwenye mapenzi na sanaa kuna kitu ambacho kitaniponyoka.
Ndio maana unaonekana unapenda kweli, ukipenda unampenda mtu kweli kweli. Sasa nani atamhudumia mtoto wetu?
Yani napambana tu na kazi zangu huku kwenye sanaa, nikipata ngapi napiga hesabu hapa, mtoto wangu atakula, nitanunua kiatu, mtanishevisha.
Ni wewe mwenyewe.
Yes.
Na sasa hivi una muda gani kwenye hizi kazi?
Sasa hivi nina mwaka mmoja tu.
Ah, kuna kama mwaka mmoja.
Na kwenye mwaka kujaenea kuna baki tu miezi 2 ienee mwaka.
Sawa, na unavyoona hizi kazi zinavyoenda zinakuingizia au zinakupa kile ambacho unakitaka ama ndo vile unga unga mwana?
Yani kidogo tu. Napata tu kidogo tu ile ya kwenda kukula pale na mwanangu au na familia yangu. Poa. Ya mafuta sikosi, ya kiatu.
Ushawahi kujichubua ngozi yako?
Mimi? Anka.
Haujafikiria kujichubua?
Ndio.
Unajivunia hivyo ulivyo?
Yaani naringia sura yangu hivi jinsi ilivyo.
Okay. Sawa, ukiachana hizi kazi zako za movie, kushuti, uigizaji, ni kazi gani ambayo wewe unaifanya? Kwa sababu sio kila siku unaingia location.
Ndio.
Na huna mkataba kwamba utakuwa unapokea hela kwenye kundi fulani kwamba sisi hata kama tusipenda kazini tunapata mshahara, si ndio? Ni kazi gani ambayo unaifanya pembeni ambayo inakuingizia chochote kitu ambacho kinakuwa kinaziba pengo ya zile siku zote ambazo hujaenda location?
Yaani siwadanganyi kabisa, sina kazi.
Sure.
Ndio.
Kwa sasa akijitokeza mtu ambaye anaweza kukupa kama hela tu kwamba bwana hiyo hela tunakupa 200,000, 300,000, unaweza ukaifanyia nini?
Nitajiongeza. Naweza nikaifanyia hata biashara pale ambako tu akili yangu itanituma.
Da, ise single mother, single mother. Mtoto wetu anaitwa nani?
Idi.
Anaitwa Idi. Idi boy.
Ndio.
Mungu wangu, Mungu wangu. Sawa. Nini ambacho ukipendi, ambacho kinakuchukiza kabisa, yani ukiona kwa wanawake wa Nyarugusu?
Ambacho sikipendi zaidi ni ile unajikuta unakuta unaona interview za wanawake wa kambini, unakuta wanajitapia sana, na ukiangalia mazingira anayoishi na alivyo ni vitu viwili tofauti. Unakuta mwenyewe anataka, yani anatakata, okay? Kufika kwake au ndani mwake ni mchafu. Alafu anakuja mbele ya kamera anajitapia. Hiyo moja kwanza sipendi.
Okay.
Pili, hii ingine tabia ya kujirusha uchi. Kwa sababu watu wa Marekani. Yani sipendi kabisa.
Hujafikiriaga hicho kitu? Hujawahi kuwa na mahusiano na mtu wa Marekani?
Yaani mimi nina mahusiano na mtu wa Marekani. Lakini akija tu Charline, mimi nataka nikuone, yani nishakumisi. Unataka kunione, weka video call unione. Akianza vingine tivua nguo nini au nitumie video. Kwanza naanza kumtukana, afu block inafuata.
Kwa nini wewe mbona kama ndo watu wengi ni faida zao wanazipata hizo, kwamba anakuwa na mtu wa Marekani wanafanya hizo ndo kama wanani sijui wanakuwa wanaridhishana kwa njia hiyo, na mtu wa Marekani anakuwa anamwezesha au kijana yoyote anakuwa anamwezesha. Wewe kwa nini hicho unachukia sana hilo swala?
Mimi nakimbia aibu na pia siwezi. Siwezi. Unaona mambo mengine yanatokana kwanza na akili ya mtu. Yaani ukitishiwa nitumie video yako na kutumia milioni nani 500,000 au milioni 1. So unapata aibu ya miaka, lakini hela haishagi utamu. Utapata hiyo 500,000 au hiyo milioni 1, utatamani zingine tena uongeze. Kwa hiyo hela haziishagi utamu.
Okay.
Ndio naonaga yote tu ni mambo tu ya kupita tu.
Kama hujaifanya hivyo basi chukua tano hii. Kama kweli uko serious na hivyo ambavyo unasema kwamba hauwezi kufanya. Kwa sababu najua watu tukiwa mbele hapa wanaweza kuongea vitu vingine, tukiwa nyuma huko ya kamera anaongea vitu vingine. Kuna mwingine anaongea hivyo kwa ajili ya kujikosha tu, na kuna mwingine anasema wala hii nilikuwa naongea tu kwa sababu ya interview nisijaibishe na nini na nini, lakini mimi naweza kufanya hivyo vitu.
Ya, ni kweli. Kwanza hata nikiongea uongo, najua wengi wananifahamu mimi kama vile msanii na wengine wanafahamu nyumbani kwetu, na mimi siwezi kufanya mambo kama na hayo. Okay? Maana yani hata sijui nisemeje. Na sio vizuri tu mtu akuwe anafanya hivyo.
Okay, sawa. Tukiwa tunaenda kumaliza maliza, ni wewe unapenda kula chakula gani yani? Maisha yako yote chakula ambacho unapendaga sana ni kipi?
Napendaga zangu kula tu nyama.
Nyama tu? Nyama gani?
Nyama yoyote tu. Sofu hapana nyama yoyote. Maana nikisema nyama yoyote hata ya nyoka.
Hata nyoka, Hata mburukenge.
Ndi. Saa mimi napendaga zangu kula tu nguruwe.
Napenda vitu vizuri.
Mbuzi, ng'ombe na kuku basi.
Ndio vitu vyako Ah, okay. Kwa mfano sasa hivi mtu akikupa hela hiyo unaenda, wewe tutakupiga toka. Kwa mfano tukikupa hela kwa mfano 20,000 kwa ajili ya nyama, utanunua nyama gani kati ya hizo?
Nguruwe.
Sawa, nenda ukashuti, nenda ukashuti. Guys, tunashuti, tuko location na mimi nadhani tutaendelea kupiga story na wasanii ambao tuko nao hapa. Mimi naitwaga Mtu na Nusu. Hii ni Michael Bella Media, make sure una subscribe kwa update zaidi. Bye bye.
Bella Media, we maximize your potential.